Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwa hiyo niombe kumkaribisha mbunge wa Bunda Mheshimiwa Esther Bulaya, lakini leo haongei kama mbunge wa Bunda, anaongea kama waziri kivuli, aweze kueleza yale ambayo amejiandaa. Mheshimiwa Bulaya, tafadhali. Na baadaye waziri kivuli wa fedha, mkiuliza maswali yanayohusu fedha anaweza akasaidia kwenye kujibu, lakini sio kwamba yeye ndo mwenye press, ila ndo mgawanyo wa majukumu. Kwa hiyo atakuwa na fursa ya kujibu yatakapotokea maswali ambayo yatamhusu. Kwa hiyo tuombe tumkaribishe msemaji wetu.
Nadhani mnatambua tulizindua sera mbadala na tukasema kupitia sera mbadala, kwanza kama Chadema tukiingia madarakani hatutaruhusu serikali kukopa ovyo kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii. Hatutaruhusu. Na tutataka hata kama ikienda kukopa nje ya nchi ikope kwa masharti nafuu, isiende kukopa mikopo ya kibiashara ambayo mwisho wa siku mzigo unakuwa kwa Mtanzania kwenye kulipa. Na sisi tukasema kwa sababu hifadhi ya jamii ni swala la kikatiba, tutailinda hii sheria mama kwa gharama yoyote kuhakikisha wafanyakazi wa taifa hili wananufaika na mifuko ya hifadhi ya jamii. Tutahakikisha maslahi ya wafanyakazi yanaboreshwa kwa mujibu wa sheria. Hayo ndio tulisema sisi kwenye sera yetu tutayasimamia, sio serikali kukopa halafu mwisho wa siku hailipi. Tutakataa. Tutakataa kabisa. Au ikikopa ilipe, ili zile fedha ziende zikawanufaishe wenyewe wanachama wa mifuko yao, kwa sababu hizi fedha sio mali ya serikali. Serikali wao ni mwekaji, ni muhifadhi. Sababu mara mia hizi fedha mifuko yenyewe iende ikawekeze kwenye maeneo ambayo mwanachama atanufaika nayo. Sasa serikali inafikiri, yani ukatwe wewe mfanyakazi, unatarajia ulipwe, afu ulipwe, unapigwa danadana tu miezi 6, mwaka. Wakati kuna nchi za wenzetu inachukua wiki 3, wiki 2, mwezi mmoja, mafao yao wanayapata. Kwa hiyo niliona nimalizie kwenye sera mbadala ya Chadema, tumeeleza kinagaubaga. Maana walifanya sana propaganda, hawana sera. Hakuna Chama cha Mapinduzi hawana sera. Ile sera ni ya serikali, sio yao. Kama chama hawana sera, atoke mwenezi wao pale Polepole aseme sera ya Chama cha Mapinduzi, sera mbadala ni nini? Hawana. Kwa sababu wamejivika uchama dola, kila kitu wanafanyiwa na serikali. Ndio maana sisi kama chama mbadala tulijifungia ndani na tukatengeneza sera mbadala kuwaonyesha kwamba tuko tayari kuongoza taifa hili kwa maslahi ya wananchi. Asanteni.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.